Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3, wa 4, wa 5 na wa 6. Asema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya nini? Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Alafu angalia ngome zenyewe zinazotajwa mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kiinukacho juu ya elimu ya Mungu. Maana yake kile kinacholeta upingamizi unaozuia kutoka kwa Mungu. Nani anayeleta upingamizi kutoka kwa Mungu? Ni Shetani. Alafu mstari wa 6 anasema kutii kwenu kutakapotimia. Maana yake adui anapokuja, mnapotii kumpinga, hata kama anakuambia sababu ya msingi ya kweli, unapompinga kwa sababu na neno la Mungu, ndipo adui anaondoka na Mungu anapata utukufu. Kuna roho inayotoka kwa waganga ambayo kazi yake imetumwa kuja kuharibu, kukukatisha tamaa na kupata manunguniko. Alafu inakuuliza maswali tu. Mungu alisema mbona hii haijatokea? Mbona hii haijatokea? Na unasema mbona ni kweli haijatokea? Yaani unakaa upande wa adui bila wewe kujijua umekaa upande wa nani? Ngoja. Mungu alimwahidia Yesu Kristo, alimwahidia uzima wa milele, alafu alimwahidia jina lipitalo majina yote juu ya mbingu na chini ya mbingu, na kwamba kila goti litafanyaje? Litapigwa mbele yake. Lakini angalia kipimo alipopima. Alipopewa ile ahadi, sawa sawa na kitabu cha Wafilipi, angalia wakati anaenda kupita msalabani, mpaka yeye mwenyewe anasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, ila mapenzi yako yafanyike. Akaomba mpaka hari ya damu ikafanyaje, ndugu zangu? Ikatoka. Wakati hari ya damu natoka, angalia Mungu alichofanya, kwa sababu amemwachia Mungu mapenzi yake. Angalia, malaika wakashuka kwenda kumtia nguvu, sio kuondoa tatizo. Mpaka upite. Alishinda msalabani, hajashinda? Mpaka akawasamehe na maadui waliomuua pale msalabani, akasema imekwisha. Alipimwa. Alipimwaje? Ukiona kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 ndipo unaona kitu alichopimwa. Na kwa nini yeye aling'ang'ana? Kwa sababu kuna kitu alikiona mbele. Waebrania sura ya 12 tusome hapo tu na itakusaidia. Na ule mstari wa 2 anasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akaidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kuna kitu alikiona before, ndio maana akaja akashinda. Kuna kitu aliahidiwa kabla, ndio maana aliposimama hakutishwa na shetani, hakutishwa na mauti. Unapopata ahadi ya Mungu, shika hilo neno. Mungu anatumia wanadamu kuwa majibu. Tatizo ni hili kwamba wewe unatanguliza wanadamu badala ya Mungu. Ukimtanguliza Mungu, Mungu atainua wanadamu kwa ajili yako. Sijui kama unanielewa. Wengine hawajanielewa. Ukimtanguliza Mungu moyoni mwako, wakati ambapo umelala na njaa, wakati ambapo unaumwa, wakati ambapo hujui la kufanya, unapomtanguliza Mungu kumlilia usiku kucha, wakati wanadamu hawajui, Mungu anapoinua mtu mwingine kuleta majibu kwako, sikiliza, hapo Mungu anapata utukufu kwa sababu anajua na wewe unajua kabisa ni Mungu kabisa nimemlilia, hakuna mtu anayejua huyu mtu Mungu amemleta. Mungu anapata utukufu. Kuna siku moja mama moja ametoka Shinyanga akaja kwenye ibada hapa, nilishangaa sana. Sasa akajieleza, mimi nimetoka Shinyanga, ndio nimeshuka stendi, nimekuwa nikimfuatilia baba na kanisa hili kwa muda mrefu kwa njia ya TV Channel 10. Ndio hapa, akaambiwa ndio hapa karibu, lakini leo si Jumamosi, kesho ni ibada, una mahali pa kulala? Akasema mimi sina ndugu hapa, nitapitiliza kwenda Moshi. Nilikuwa nataka nionane tu na askofu, jamani mweleze, natoka Shinyanga. Wakamwambia hivi, ulikuwa na appointment naye? Uliwahi kumpigia simu kuongea? Hata namba yake sina. Ninaomba jamani, nimetoka mbali na matatizo jamani, nimekuwa nikiwafuatilia jamani. Wakamwambia hivi, Fanya hivi, nenda kamlilie Mungu aliyekuleta. Mwambie Mungu, ikiwezekana wewe Mungu kupitia, si wewe ndio unanisikia, si wewe ndio unayemuongoza yule mtumishi wako? Ndio. Nenda kamlilie Mungu, yamkini Mungu akikuridhia mtumishi yule atakukuta kwa namna ambayo wewe hutajua, lakini kubalika na nani? Na Mungu. Akasema kweli, kesho nitakuja. Kesho yake saa 2 juu ya alama ameingia hapa. Wananiambia mashemasi, wakati mimi nilikuwa sijui. Sasa ameingia, ameenda kukaa kule nyuma kule. Sasa siku hiyo tunahudumu, hata wale mashemasi hawakuniambia kuna mtu ametoka Shinyanga. Nilipewa ushuhuda nikashangaa sana. Sasa wakati nahudumu hapa, ghafla nikasikia Mungu ananiambia tembea, nenda hivi. Nikaenda hivi. Nikataa kwenda huku, Mungu akaniambia hapana, nenda hivi. Nikatembea hivi. Nikataa kurudi huku, anaambia huku, naenda huku. Ghafla baadaye kama nasukumwa, naambia huku. Nikitaka kurudi na njia hii, kaambia hapana, huku. Nikasikia kabisa huku. Nikitaka kurudi nasikia huku. Nikaenda. Nikaenda nikamwangalia, nikasikia ni hapo hapo. Yaani nasikia kama mtu amejua kali la kiangazi umefika kwenye kivuli. Unasema, nipumzike kidogo. Kwa nilipomwangalia yule mama nikasikia kama kila kitu sasa ni hapa. Nikamwangalia, nikamhurumia, nikamgusa. Ile kumgusa, ndio kufunguliwa kwake mai.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mungu anawagusaje? Mimi hata sielewi. Huu ni mkono wangu kama mkono wako. Lakini anachofanya kinashangaza. Kwa nini? Kwa sababu ya agano. Yule mama, kama mnakumbuka, alipoanguka pale, ile anainuka, anakimbia sasa kunishika miguu. Kumbe analia, anasema hivi, Mungu umeniona. Mungu, nani angeniona huyu mtu? Kweli mpaka umemleta amengusa, hakika umenileta wewe. Sema amina kama unanielewa. Mungu anatakaga yeye apate utukufu. Yeye alimlilia Mungu, alafu Mungu akanikamata mimi, alafu akaenda kamjibu hoja zake. Unajua huyo mtu akiondoka anamtukuza Mungu, hamtukuzi Elibariki Sumbe. Kwa kama unakuja, kama unamtaka Mungu ambaye ananitumia, ng'ang'ana kwanza yeye na Mungu. Unanielewa na Mungu? Ng'ang'ana usiku kucha, omba Kimasai, omba nyumbani, omba Kikwere, omba Kinyakyusa, kwa lugha yako Kiswahili, we omba, mradi tu ng'ang'ana na nani? Yeye atakuja kunichukua mimi kama robot, kuleta majibu kwako, kutimiza yale uliyolia kwako. Na ukitoka hapa hautamwangalia Sumbe, utasema Sumbe ni chombo cha Mungu, lakini nimekutana na Mungu live. Sema amina kama unanielewa. Vinginevyo utatukuza wanadamu. Utaona wanadamu ndio wana majibu yako siku wakiondoka duniani. Akina Petro walitembea mpaka vivuli vyao vinaponya watu walipoondoka duniani. Kama ulikuwa umembeba Petro, Mungu amempeleka mbinguni. Akiondoka duniani, tafuta yule aliyekuwa ndani ya Petro ambaye alikuwa anasababisha Petro kivuli chake kiponye. Ndipo kimshika huyo, atamshika na kina Sumbe, atashika kina Petro kukufungulia wewe njia. Sema amina kama unanielewa. Biblia inasema pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Na wewe ng'oa hiyo roho iliyojichanganya ndani yako inakukatisha tamaa kuona hautapona utakufa, hautapona utakufa, hautazaa utabaki tasa. Ng'oa hiyo roho, ng'oa hiyo roho ndio iliyosababisha ufungwe na adui. Ukishang'oa jitenge nayo kabisa, isipate nafasi tena ya kukukatisha tamaa. Jitenge na roho ya manunguniko. Inanungunika, saa ingine unapinga ujumbe wa Mungu sirini. Mungu akisema neno wewe unapinga. Hiyo ni roho. Jitenge na hiyo, itakuzuilia mambo yako, itakuzuilia usifike kwenye ahadi yako ambayo Mungu alikusudia. Baba, kayatimize mapenzi yako juu ya watoto wako kwa yale uliyoyanena juu ya madhabahu yako. Yakatokezee e Bwana, yakatokezee Mungu wangu. Waguse Bwana kwa utukufu wa jina lako, ili mateso yaondoke. Hivyo na wafungua fahamu zao ambazo adui alipitisha wakakubaliana navyo. Adui aliwakatisha tamaa.
Na wafungua fahamu zao, na amuru uzima kwenye fahamu zao, na amuru uzima wa Kristo kwenye fahamu zao, ili uzima huo upate nafasi ya kuingia ndani ya miili yao na magonjwa yapate kuondoka kwa jina la Yesu. Uzima wako ingia ndani ya watoto wako, waponye sasa Bwana, kila moja waguse, waponye katika nguvu ya jina la Yesu. Mateso ondoka, roho ya uharibifu ondoka kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Get out! Get out! Get out! Out! Jesus name. Out! Out! Get out! Get out! Na tatizo gani? Na tatizo gani?
Miguu, kiuno na akili yani fahamu, kizunguzungu, kizunguzungu.
Fahamu nakuwa na kizunguzungu. Na kiuno ulifanyaje?
Kiuno kimeumia, kinauma siku nyingi sana, muda mrefu.
Muda mrefu. Ndio maana huwezi kunani.
Sababu kinakosa nguvu, kinatetemeka hivi.
Kinakosa nguvu. Kinatetemeka. Jesus. Get out. Get out. Wewe nani kwa huyo mtoto? Unaona hizo saini? Una hizo saini za huyo mtoto? Jesus. Wewe nani? Wewe nani kwa huyo kijana?
Huyu ni Diamond.
Eh?
Diamond anamfuatilia, anataka ingie Freemason.
Diamond anafuatilia?
Anataka ingie Freemason.
Nataka aingie Freemason.
Kila siku anamuotesha ndoto.
Anamuotesha ndoto kila siku.
Nataka aingie Freemason.
Anamuotesha ndoto za nini?
Anamuotesha namna wanavyotoa kafara na jinsi wanavyofanya kazi zao.
No. Kumbe ni wewe. Pepo unaitwa nani?
Pepo ya Freemason.
Pepo la Freemason.
Ndio.
Oho. Na Diamond ni nani?
Ni mwimbaji mziki aliyeko Freemason.
Ni mwimbaji muziki aliyoko Freemason.
Ndio.
Rudia tena, ni nani?
Ni mwimbaji mziki aliyoko Freemason.
Anaitwa nani?
Diamond.
Mlimuingiaje huyu mtoto?
Alikuwa anachukua simu ya mama yake, anaenda Google, anaandika ishara za Freemason, tunamuona. Na anaona picha zetu na ndio namna tunavyomkamata na kumuingia ndani yake.
Sikia hiyo kanisa. Freemason ni roho. Ni roho ambayo iko upande wa adui shetani ili aabudiwe. Kama ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa ndani ya wana wa Mungu ili Mungu aabudiwe. Si ni sawa? Sasa angalia ishara zao. Anasema alichukua simu ya nani? Ya mama. Alafu akawa anaweka nini? Mzazi wa huyo kijana yuko wapi? Mzazi huyo. Ndio mtoto wako. Unaona kitu kilichoko? Haya, afunguliwe. Kijana njoo hapa. Kuanzia sasa na kutenganisha na hizo roho zisikufuatilie.
Mwache, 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 tunamtaka, tunamtaka.
Nimwache?
Tunamtaka.
Kwa nini? Si nyie ndio mmemkamata? Kwani yeye alipenda?
Tunamtaka, tunamtaka.
Mnamtaka?
Ndio.
Nyinyi mnamtaka, Yesu ndio anamtaka zaidi. Nyinyi mlikuja kuiba. Si ndio? Sasa muondoke. Uondoke.
Tunamtaka.
Eh?
Tunamtaka. Diamond yuko ndani yake.
Yeye ndo atakuwa anaungana na yeye kuwashawishi watu kuingia kwenye hicho kikundi.
Anawashawishije huyo mtu kuingia kwenye hicho kikundi?
Tunawashawishi, wanaingia, wanatoa kafara. Kwanza hapa nilipo nina kiu kwanza, na kiu ya damu.
Eh?
Na kiu ya damu.
Wacha we, una kiu ya damu?
Na kiu ya damu. Na kiu ya damu.
Njoo kunywa hii ya kwangu. Njoo kunywa ya kwangu.
Na kiu ya damu.
Njoo hii ya kwangu hapa.
Siwezi kunywa hiyo kwako, hiyo kwako ina nguvu sana, mimi siwezi.
Ina nini?
Ina nguvu za Mungu wako, mimi siwezi kuinywa.
Sasa mwachie mtoto huyu uondoke. Huna mamlaka tena. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Baba asante katika jina la Yesu. Amen. Nuka kijana. Hataelewi. Haelewi. Naitwa nani?
Joshua.
Joshua. Barikiwe Joshua. Unajua ulichokuwa unasema?
Hapana.
Unasema unataka damu unywe. Unasema tuna.
Hapana, siwezi. Siwezi.
Huwezi kunywa damu. Ilikuwa ni adui, Mungu amekufungua. Naona kuna nguvu ya mawasiliano kupitia huyu dada kwenye masikio yake. Get out! Ametengenezewa nguvu hiyo. Kama mawasiliano iko huko. Njoo hapa. Njoo. Wewe nani? Wewe nani?
Nilikuwa rafiki yake.
Ulikuwa rafiki yake? Umetoka wapi?
Nilikuwa ofisini kwao.
Ulikuwa ofisini kwao? Ukifanya nini?
Nilimvaa.
Kwa njia gani?
Kwenye kiti chake cha ofisini.
Oh. Ulimvaa, lengo lako nataka nini?
Nilikuwa natumia vitu vyake vyote.
Kama
kizazi.
Kizazi?
Nilikuwa nakitumia.
Unatumiaje kizazi cha mwanadamu?
Nilienda huko mbali.
Wapi?
Kwenye ufalme wa baharini.
Ufalme wa
baharini.
Kwenye ufalme wa baharini ndio ulienda huko. Kufanya nini?
Nilienda kutafuta nguvu.
Kutafuta nguvu? Wewe huyo uliokuwa ofisini pamoja na huyu.
Ndio.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina. Kwa hiyo ulipoenda baharini kutafuta nguvu, ukazipata au ukazikosa?
Nilipata nguvu kubwa sana.
Aha. Ya kuja kufanya nini?
Nguvu ya kwanza niliyoenda kuichukua, nilimwona yeye anapendwa sana. Anapendwa na kila mtu ofisini. Hafu eti meneja anasema anataka kumuoa, anataka kumuoa, anataka kumuoa. Na maana si wengine hatuoni. Hafu eti wakanihamisha mimi, yani kila cheo yeye anampa, anampandisha, akanihamisha mimi eti yeye akae pale kwenye kiti changu, yeye mimi nihame, niende pengine, niende mkoa mwingine ili wawepo wenyewe pamoja.
Ukakasirika. Kwa hiyo ulichukuaje kizazi chake?
Nilikikuta ndugu zake wamekitoa. Kilikuwa kimetolewa kafara, na mimi nikakikuta nilivyoenda kwa mganga. Nikakuta wenyewe wanakitumia kupata hela, na mimi nikakitumia nikaiba mtoto.
Naona ulimwengu wa roho ulivyo. Wewe unasema upokee mtoto, kumbe watu wameshachukua, unafanyia biashara kizazi chako. Kwa hiyo baada ya hapo ukakiacha au umekileta?
Nikachukua mtoto. Nikachukua yale mapenzi yao yote. Nikaangalia tu, nilikuwa nakipekua, napekua. Nikachukua. Nikachukua jinsi ya kuenjoy tendo la ndoa, nikachukua. Abakie mtupu. Yes, anajifanya anapendwa. Nikaiba na simu yake.
Simu yake.
Simu kabisa, kama hiyo iko humu. Simu kabisa.
Simu kabisa, mawasiliano yake.
Na watu wote wakaamini kwamba simu imeibiwa ofisini, watu wote tukawavuvia tu kwamba simu imeibiwa kwa sababu yeye ni mzembe, imeibiwa sehemu ambayo haina kamera. Tuliiba simu, tukaenda kufunga mawasiliano huku huku.
Tumeka wakianza kuwasiliana na mpenzi wake hivi.
Si nikwambia naona mawasiliano. Umesikia alichosema?
Yaani tuliweka kwenye mawasiliano.
Pe Yesu makofi kama unasikia. Kwa hiyo mkafunga mawasiliano yake na mpenzi wake.
Hata wakiwasiliana wanageresha tu, wanakuwa hawaelewani.
Ni uongo uongo tu.
Hivi tunafanya hivi. Nguvu yetu kubwa kama iliyoko kwenye simu ni kubwa, kwa sababu simu tuliichukua yenyewe. Sio kama tulichukua simu yenyewe. Kila mtu akasikitika simu imeibiwa.
Oho. Za mwizi. Leo zimefika siku za. Kingine walichofanya ni kitu gani?
Mtoto kabisa yuko anaishi.
Mtoto anaishi.
Mtoto mdogo kabisa tulichukua.
Mmemchukua mtoto wa nani?
Wa kwake Glory.
Kampeleka wapi huyo mtoto anaitwa Glory?
Mtoto wa Glory, tukachukua mtoto kwenye kizazi chake. Tulivyochukua mtoto tukajua kwamba tutapendwa sisi tukizaa mtoto anayefanana na yeye kabisa, anafanana na yeye. Haikuwezekana. Tukaiba simu kabisa, simu. Watu wote ofisini wakawa wanasema mzembe, anaachaje simu sehemu ambayo haina kamera?
Yaani unaonewa bado watu unatupiwa roho ya kukulaumu.
Simu imeibiwa. Simu imeibiwa. Nikakaa kimya. Simu nikaichukua nikaipeleka kwa mganga.
Na sasa hivi uko wapi wewe? Sasa hivi uko wapi?
Mimi niko ofisini bado.
Bado uko ofisini. Na mwenzako
Tulimlipia nauli tumtokomeze apotelee mbali. Tunashangaa
yupo.
anarudi rudi Mbeya, mara tunashangaa tunasikia yuko nyumbani kwao. Tulipanga asiende hata nyumbani kwao, atokomee mbali, apotelee mbali.
Unaona wanadamu wanavyofanywa na adui. Lengo tu kazi ambayo Mungu amekusaidia kwa kusoma kwako ukapata hiyo nafasi. Wengine wanasema kusoma sio shida, ngoja sisi tukusomeshe ulimwengu wa roho. Wanakuharibia. Dada unafunguliwa, na wewe kama umeibiwa kizazi chako kikatumiwa kwingine, na wewe unafunguliwa. Umeibiwa kizazi chako, haki yako, umeibiwa mawasiliano yako, umeibiwa upendo wako kwenye ndoa yako. Anapofunguliwa huyu, na wewe unafunguliwa. Sema kwa sauti moja. Sema kwa sauti kubwa mbili. Sema tatu na mwisho. Isirudi tena kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi. Inuka mwanamke. Hata ajue. Jina lako nani?
Glory.
Glory. Natokea.
Tabora.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Benki.
Ulikuwa unafanya benki. Wakakuvuruga. Adui wa mtu, rafiki akakugeuka. Yeye akafanya kazi na kuzimu, akakudhibiti. Akaharibu kila kitu cha kwako. Arudi kazini. Nataka urudi kazini mama.
Ndio.
Kabisa. Mungu anapomuona mtu wake maana yake ana majibu yake. Nataka nikubariki. Mungu akuinue na yeye ashushwe na kukimbia kabisa. Usionane naye kabisa. Baba, katika jina la Yesu natamka baraka juu ya Glory. Maadui wa Glory na washusha chini, na kutoka sasa natuma malaika wako watakaofuatilia jina lake na wakuu wake ili arudi kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Na kubariki na ninakutenga na maadui wasikufuatilie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sifa na utukufu Bwana. Amina. Baba, walisema kiuno chako hakina nguvu. Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu sana.
Muda wa miaka mingi.
Kama miaka 4 hivi.
Unampenda Yesu?
Napenda Yesu.
Unaokoka?
Nimeokoka.
Unatamani Yesu akufungue?
Natamani Yesu anifungue.
Si ndio?
Baba.
Baba, ninatangaza uzima na uponyaji juu ya watoto wako. Wamekukimbilia wewe ili wasiaibike. Kwa nguvu Ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa na kukutenga na kila mateso. In the mighty name of Jesus. Shangilia Yesu kwa makofi Bwana. Ah, jamaa. Ishi sasa ukitazama Yesu, tenda wewe, haleluya, tenda Yesu, Ebeneza, tazama ishi sasa ukitazama Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi. Ukitazama Yesu, tena Yesu makofi. Kama hujampa Yesu maisha, sema Bwana Yesu, nashuka mbele zako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na dhambi haikai pamoja na wewe. Hivyo dawa ya dhambi ni toba. Naungama mbele za uso wako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, na kutoka siku ya leo na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Takasa kwa damu yako iliyomwagika msalabani, roho yangu na nafsi yangu na maisha yangu yote na yakabidhi kwako. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu, asante kwa kuniokoa, na jina langu liandike katika kitabu cha uzima. Amen. Popote unaponisikiliza kwa sala hii umeokoka. Sasa wewe ni mwana wa Mungu ali hai. Tuungana pamoja na kanisa lililoko hapa, na kama uko maeneo ya Arusha na vitongoji vyake, unakaribishwa hapa Vuka Yordan, kilomita 10 kutoka stendi ya Arusha mjini, kuja eneo la kwenda Namanga, eneo dogo la mji mdogo unaitwa Ngaramtoni. Tunakukaribisha. Na kama uko maeneo mengine mbali, nenda kanisa lote linalohubiri wokovu, nenda jitambulishe kwa watumishi wa Mungu, wamepewa dhamana ya kulea roho za watu. Jitambulishe kwao, utaungana pamoja na kanisa la Kristo lililoko mahali, nao Bwana utakuwa baraka na Mungu atakuwa pamoja nanyi. Nikutakia baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe hata utakapoonana tena. Mungu awabariki. Amina, amina.